Rashid, ni mwenyekiti wa Moka Group of Companies ambaye tunajishughulisha na usafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai na India, na pia ni mawakala wa kutoa mizigo bandarini. Kiukweli tumefurahishwa sana na maamuzi ya rais wetu mpendwa, Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maamuzi mazuri waliofikia ya kusaini mkataba na DP World jana, ambayo tulikuwa tumepata adha kubwa sana ilikuwa inaendelea hapa bandarini ya makontena kuchelewa kwa muda mrefu takriban 2 weeks mpaka 3 weeks. Naamini sasa sisi kama wasafirishaji wa mizigo na mawakala wakuu wa mizigo tutakuwa tumepata unafuu, angalau kontena zikifika wateja wetu watapata unafuu mkubwa, na angalau siku 2 mpaka 5 kontena zitatoka. Na tutaomba pia wakati mikataba inaendelea kusainiwa, rais, wizara husika, basi kipindi hiki tunachoelekea cha sikukuu za mwisho wa mwaka, basi serikali itie nguvu na jicho la ziada hapo bandarini. Kuna kero kubwa sana, kontena zinakaa mpaka wiki 3, angalau tupate mizigo, meli zisichelewe zaidi ya wiki moja hapo bandarini, tuweze kutoa mizigo, serikali ipate kodi na wananchi waweze kupata mizigo yao kwa wakati. Hilo ndio ombi letu kwa serikali, lakini tunaipongeza sana kwa maamuzi magumu lakini yenye manufaa makubwa kwa taifa letu. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi ambayo yameyatoa, ni maamuzi ya msingi, kwani palikuwa na perception ambayo haikuwa nzuri. Nafikiri uelewa ulikuwa na mapungufu, siasa, kwani DP World imekuwa ikifanya vizuri kwenye nchi mbalimbali. Ninaamini sasa Watanzania wataona kwa matendo baada ya mkataba kufanyiwa marekebisho ya msingi ambayo walikuwa wanayataka na serikali kuamua. Mimi ninaamini DP World itafanya vizuri sana, kwani kwa nchi ambazo zimekuwa zikifanya na DP World ikiwepo Dubai yenyewe, ufanisi ni wa hali ya juu sana sana sana, na naamini sasa tutaenjoy matunda ya DP World. Watanzania nawaambia, ondoeni wasiwasi, sisi ni wadau wa bandari. Sisi kama Moka tumekuwa tumekitumia hii bandari zaidi ya miaka 17 leo, na naamini wapo wadau wengine wametumia zaidi. Tunawaambia ondoeni wasiwasi, tuiachie serikali ichape kazi kwa maamuzi mazuri. Sina zaidi, tusubiri matendo ya serikali, tuache siasa.
Swala la bandari kimsingi ni kitu ambacho kilizua mjadala kwa muda mrefu tokea mwezi wa 6 ya mwaka huu 2023. Tuliona baada ya bunge kutoa taarifa mbalimbali juu ya bandari, tuliona wanasiasa mbalimbali wakiibuka wakieleza hofu yao juu ya tatizo wanaloliona kuhusiana na bandari. Lakini pia tuliona kuna watu wengi wakiibuka na kuzungumza swala la bandari. Niipongeze serikali, lakini chini ya Rais Samia Suluhu Hassan jana kutumalizia swala la bandari tarehe 22 ya mwezi huu wa 10 2023, kumaliza kabisa swala la bandari na limeisha. Hofu ya Watanzania ambao walijitokeza kuzungumza ama hofu waliotiliwa Watanzania na watu waliojitokeza kuzungumza yalikuwa ni mambo kadhaa. Moja, wako watu walikuwa wanazungumza kwamba hii haifai mpaka ivunjwe, yani ile interagreement government, ule mkataba wa kimataifa haufai uvunjwe, ili jambo haliwezekani. Lakini wengine walizungumza kwamba imefichwa huu mkataba. Wengine walisema mkataba haufai kwa sababu za kwao, japokuwa hawakuona ule mkataba. Lakini yote kwa yote tunaona sasa yale walioyazungumza watu kwamba mkataba utakuwa wa miaka 100. Kuna watu walienda mbali, utakuwa mkataba wa miaka 100. Sasa jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka wazi, na katika hotuba yake amesema hili ni jambo la wazi na tumelifanya kuwa wazi ili kila Mtanzania apate kulielewa. Tunampongeza na tunamshukuru kwa maamuzi hayo. Sasa hoja za bandari zimekwisha. Mkataba uliosainiwa unaonekana ni miaka 30, lakini katika kila hii miaka 30, kila baada ya miaka 5 tunaona kuna marekebisho yana mkataba unaruhusu kufanya marekebisho kutokana na matukio yanayoendelea. Hili ni jambo kubwa na ni jambo safi. Hii ni kongole kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu gani? Katika mazungumzo yake Mheshimiwa Rais anasema amepitia na kuchukua maoni ya Watanzania. Amesikiliza na kuchukua maoni ya Watanzania. Maoni haya aliyapata wapi? Wakati vyama vya upinzani vinazungumza swala la bandari na mambo mengine kadha wa kadha, tuliona Chama cha Mapinduzi kupitia Katibu Mkuu Chongolo walizunguka karibuni kanda zote. Kusini nyanda za chini tuliona wamefika, kusini nyanda za juu walikwenda kanda ya kati, lakini walienda kanda ya ziwa na walienda kanda ya kaskazini, wakichukua maoni, wakifanya mikutano mikubwa na kuwaeleza Watanzania watoe maoni, wakichukua maoni. Kwa Chama cha Mapinduzi kupitia Katibu Mkuu kilichukua maoni ya Watanzania na kukipeleka kwa mwenyekiti wake wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ilifanya kwa namna yake na chama kilifanya kwa namna yake. Hayo ndiyo mama aliyoyazungumza katika mkutano wake siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 2023 kwamba amezingatia maoni ya Watanzania. Maoni haya chama chake anachokiongoza kupitia katibu mkuu alizunguka Tanzania nzima kwa kupitia hizi kanda nilizozieleza. Kwa hiyo sasa kila kitu kimekwisha. Swala la bandari sio tena mkataba wa milele, swala la bandari sio tena miaka 100. Matarajio yetu ni nini? Matarajio yetu kwanza ni kuingiza kipato kingi katika bandari. Lakini sasa kwa wafanyabiashara ni faida, kwa sababu mizigo itakuwa haiwezi tena kukaa kama inavyokaa sasa hivi kutokana na ufinyu wa bandari yetu. Bandari itatanuliwa, bandari itakuwa ina vifaa vya kisasa, na sasa kila kitu kitakwenda sawa. Nitoe rai na ushauri kwa wafanyabiashara wale ambao walikuwa wanaletewa songi songi ya bongisa na mambo mengi katika bandari. Sasa turudi katika biashara na kuendeleza vipato vyetu na maisha yetu, kwa sababu swala la kudumu bandarini, umeleta mzigo wako ukae miezi mitatu minne ulipie gharama ya mzigo, sijui gharama ya sijui kitu gani. Sasa hivi jambo hilo halipo tena, na kwa Watanzania sasa hivi ni furaha. Nitoe ushauri kwa wapinzani, lakini pia nitoe ushauri kwa wanaharakati. Nimeona kwamba Tundu Lissu akiwa Marekani amelizungumza swala hili la huu mkataba, lakini katika mazungumzo yake niseme tena, ni kama vile Tundu Lissu hakujiandaa, yani hakutegemea hiki ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya kwamba atakifanya. Kwa nini? Anazungumza, anasema hakuona nakala ya mkataba, hakuona kopi ya mkataba. Sasa wewe uko Marekani unataka uone, utaona wapi? Na anawaeleza Watanzania walioko Marekani au waliokuwa wanazungumza nao kwamba sijui wao kama wameona. Je, kitendo cha kuto kuona ule mkataba utakuwa hauna kopi, hauna nakala? Sasa hii ndiyo hoja iliyobakia. Kwa hiyo mimi niseme kwa hoja ya namna hii sio kitu cha msingi. Hongera Mama Samia Suluhu Hassan, umefanya kitu kikubwa kwa ajili ya nchi yako, umefanya kitu kikubwa kwa ajili ya wananchi unaoongoza. Sasa mambo yanakwenda safi, huku yumba, huku yumbishwa, huku teteleka, hukusikia maneno ya watu wasiokutakia mema, hukusikiliza, na umesikiliza maneno ya watu wanaokutakia mema. Wale waliokuwa wanakushauri kwenye viwanja vya wazi uliamua kuachana nao, na hiyo ndio rais anatakiwa kuwa hivyo. Na wale waliokusogelea kuja Ikulu kukushauri, kuzungumza na wewe, uliwakaribisha. Wewe ni rais wa mfano na unastahili kuitwa mama wa taifa hili wa Tanzania. Mama wa taifa hili ni Mama Samia Suluhu Hassan. Nimeona kuna mijadala, baadhi ya watu wakipinga kwamba Mama Samia hawezi kuwa mama wa taifa hili kwa sababu taifa hili linaye mama. Taifa hili halijawahi kuwa na mama, kwa sababu tunamwita mama kwa kuwa ameshika nafasi mbalimbali za serikali. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunampa heshima yake, yeye ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkewe Mama Maria anakuwa ni first lady wa kwanza. Mama Samia Suluhu tunampa heshima ya kuwa mama wa taifa kwa sababu ni rais wa kwanza mwanamke, lakini pia mbali ya hivyo ameshika nafasi ya serikali. Kwa hivyo huwezi kuwa mama wa taifa ukiwa nje ya serikali.
Unakuwa mama wa taifa ukiwa ndani ya serikali. Huwezi kuwa baba wa taifa ukiwa nje ya serikali. Unakuwa baba wa taifa ukiwa ndani ya serikali. Kama vile mume wa Mama Samia hatuwezi kumwita baba wa taifa baada ya Mama Samia kumaliza urais wake, ndivyo hivyo hivyo mke wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatumwiti mama wa taifa, ila tunamwita first lady wa kwanza wa taifa, kwa kuwa mume wake alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama wa taifa Samia Suluhu Hassan ndio mwanamke wa kwanza kushika nchi hii na ndio mwanamke wa kwanza kufanya mambo makubwa yanayofanyika katika nchi hii. Kongole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais usiyeyumbishwa, rais wa mfano. Asante.
Nafasi hii kumpongeza na ni kumpongeza kwa dhati kama kiongozi, lakini kama binafsi tunaona kazi zake, lakini tunaona ujasiri wake wa namna gani anaweza kuliongoza taifa hili. Hii nichukue nafasi hii kuzungumzia DP World, kwa maana huko nyuma tuliona kulikuwa na kelele nyingi, utata mwingi, mambo yakawa yamevurugika. Kwa hiyo pia tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amelimaliza jambo hili, amelimaliza kwa amani na tumesikia amezingatia maoni na mawazo ya Watanzania, namna walivyokuwa wakipeleka mawazo na maoni yetu kuhakikisha kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam inaenda kuboreshwa. Lakini kwa sababu hiyo bandari ya Dar es Salaam inaenda kuboreshwa, maana yake nini? Maana yake kwa mfano mikoa mikubwa yote nchi nzima, maana yake kwenye ile mikoa hasa makao makuu ya mikoa, shughuli nyingi za maeneo hayo, kwa mfano Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Dodoma na kadhalika, shughuli nyingi ni za kibiashara. Lakini ukiondoa shughuli za kibiashara, hata shughuli za kilimo manake zinategemea bandari. Maana yake nini? Bandari zishuke mbolea, pembejeo za kilimo na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuboresha kilimo. Kwa hiyo unaweza ukaona upana na ukubwa wa bandari kwamba haihudumii tu wafanyabiashara, lakini inahudumia pia na Watanzania wengine ambao sio wafanyabiashara, wafugaji na wakulima, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinapita hapo bandarini kwa ajili ya kuboresha mifugo, lakini kwa ajili ya kuboresha wakulima hali kadhalika. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kumaliza jambo hili na jana kuingia mkataba kwa ajili sasa ya kuboresha bandari na bandari yetu sasa iende kufanya kazi kitaalamu, na ninaamini, ninachokiamini mimi na ninachokiamini kwamba sasa biashara zetu ambazo tunazifanya kwenye maeneo mbalimbali zinaenda kuboreshwa na bidhaa zinaenda kushuka, kwa sababu mfanya biashara anapokaa bandarini miezi mitatu, miezi minne, mitano hajachukua mzigo wake, maana yake sasa ile bidhaa yake inaongezeka thamani, maana yake inaongezeka gharama. Kwa hiyo sisi walaji wa mwisho ambao ni machinga, sababu si waga nasema sisi ndio tunawawakilisha walaji wa mwisho, kwa sababu sisi ndio tunanunua mwisho kwenda sasa kumpelekea mlaji, tunajikuta tupo kwenye mazingira magumu. Sometimes tunaweza tukawa, kwa mfano leo tunaanza kusogea kwenye sikukuu, Krismasi na sikukuu zingine. Kwa hiyo tunatarajia na kutegemea kwamba labda pengine mpaka ifikapo mwezi wa 11 mwishoni mzigo wa Krismasi wewe ushafika. Unajikuta mzigo wa Krismasi unakuja tarehe 23 au tarehe 22. Kwa hiyo ule mzunguko wake unakuwa ni wa muda mchache sana kuliendea lile jambo ambalo tunatazamia kwenda kulifanya. Lakini leo kwa mabadiliko haya tunaamini, kwa sababu ile DP World ipo, ni kampuni kubwa, inafanya kazi duniani huko na kwetu imekuja, itaturahisishia uharaka wa bidhaa. Kwa hiyo tunaposema sasa Christmas, manake mwezi wa 11 mwishoni bidhaa ya Christmas ishafika. Tunaposema mwaka mpya, sijui shule, mashati ya shule na vitu kama hivyo vimefika. Kwa hiyo sisi walaji wa mwisho tunapata wepesi wa kununua bidhaa zile tunazozihitaji kwa wakati na tunauza pia kwa wahitaji kwa wakati. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza jambo hili kuisha kwa amani. Kulikuwa na kelele nyingi, sintofahamu nyingi, mambo yakawa mengi, kila mmoja alijaribu kusema la kwake. Lakini tuamini na tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kulimaliza hili jambo, na jana tumeona amesaini mkataba kwa ajili sasa ya kwenda kuboresha bandari yetu. Bandari yetu ndiyo dhahabu yetu, bandari yetu ndiyo chanzo pekee kikubwa ambacho kinajenga nchi yetu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuacha kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya.